Mimi nimeletwa na jambo moja, jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri kakangu Mheshimiwa Godfrey Pinda na waheshimiwa wabunge Mheshimiwa Anna Lupembe, barabara hii inawagusa waheshimiwa wabunge kadhaa wamekuwa wakifuatilia na kutoridhishwa na spidi ya ujenzi wa barabara hii. Kabla sijaendelea, mnaona wananchi walivyojipanga vizuri kule. Nataka contractor upande wa kushoto, wale ambao ni macontractor mkae hapa, watumishi upande wa contractor, watumishi upande wa consultant mkae huku kulia kwangu. Alafu wale ambao mnatoka TANROADS mnasimamia mradi huu msogee hapa pembeni yangu. Resident engineer yuko wapi? Weka hapo. Resident engineer, wewe ndo consultant, si ndio? Wewe ndo unamsimamia huyu mkandarasi ya R7G.
Ndio.
Mradi huu ulianza Juni 2023.
Ndio.
Uko asilimia ngapi na unatakiwa uwe asilimia ngapi kwenye utekelezaji kwa mujibu wa mkataba?
Uko asilimia 14.73, ungepaswa kuwa asilimia 38.44.
Na deficit uko nyuma kwa muda gani? Asilimia ngapi?
23.
Wewe unalizika na hizo asilimia 23 ambayo uko nyuma ya utekelezaji kama msimamizi ambaye tunakulipa umsimamie mkandarasi?
Hapana, siriziki.
Ehe, umechukua hatua gani?
Hatua za awali zilikuwa ni pale alivyoanza kuwa nyuma, kumkumbusha kazi yake ya mkataba, kurekebisha ratiba yake ya kazi. Ameisharekebisha ratiba mara tano ambayo bado haikuzaa matunda. Tumeendelea kusukumana naye ikiwa ni pamoja na kubaini tatizo liko wapi, tukagundua maelekezo tunayompa site agent anakuwa mzito wa kuyatekeleza. Kwa mfano upande wa usanifu, hii ni design and build. Analeta kazi ya usanifu, mnampa maelekezo kwamba haiko sawa, tuta linatakiwa kuinuka, madaraja yanatakiwa kuongezewa upana. Kutimiza kwake kunachukua muda mrefu.
Consultant tunakulipa umsimamie mkandarasi. Kwa hiyo kazi yako ni kukumbusha, kubembeleza hatua za kimkataba. Mkataba ina maeneo yanayoonyesha mkandarasi akiwa mzembe hatua gani uchukue, lakini umekuwa mzaifu mzaifu. Hebu niambie, mkandarasi anatakiwa awe na mitambo. Hapa mmesema asilimia 100, lakini mimi na taarifa zangu za pembeni, mamitambo haya mengi ni maskrepa, hayafanyi kazi, lakini mmeyaleta hapa kutuaminisha kwamba mitambo yote hii inafanya kazi. Nikisema muwashe mtambo mmoja hadi mwingine, mitambo karibia asilimia 90 hapa haifanyi kazi, ni maskrepa tu. Hebu niambie kwenye hilo, unaniambiaje? Hapa mnaniambia asilimia 100 mitambo iko site. Una uhakika mitambo hii inafanya kazi?
Maelekezo yetu asilimia 95 ndio mitambo imefika, haijafika 100.
Hapa mmeniambia asilimia 100. Kaimu mtendaji mkuu, taarifa umeisoma wewe. Mkandarasi ameleta mitambo ya kazi na vifaa vyote vya mradi kwa asilimia 100. Ipo mitambo hapa asilimia kubwa haifanyi kazi.
Ni kweli mitambo haijafanya kazi kwa sababu mingi, kwa sababu amekuwa anazalisha kazi ndogo, mingi haijapewa kazi, iko idle.
Na hili ambalo limenileta hapa, kakangu Mheshimiwa Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ipo barabara ya Lukuyufusi Mkenda. Mkandarasi huyu huyu ndo alikuwa anasubiri kusaini barabara ile, nikasema hapewi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, nadhani habari ikufikie. Huyu ndiye mkandarasi ambaye majuzi ulikuwa unasema tumemchelewesha kusaini barabara ya Lukuyufusi Mkenda. Nimemzuia asipate ile kazi kwa manufaa ya umma.
Hatuwezi kuwa na wakandarasi wa namna hii wanaboronga maeneo mengine alafu tunawapa kazi mpya. Ile barabara tunampa mkandarasi mwingine. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wa Ruvuma waendelee kuwa na subira. Mkandarasi huyu tunaendelea kumchukulia hatua za kinidhamu na za kisheria, lakini sikuwa tayari kuona madudu ambayo anafanya maeneo mengine ya nchi alafu tukampa kazi mpya ya Likuyufusi Mkenda kule Ruvuma. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuona ukiwa site, lakini huyu mkandarasi lazima tuendelee kumchukulia hatua za kimkataba kwenye barabara ambazo tayari yuko kwenye utekelezaji na anasuasua, lakini hakuna kumpa miradi mipya mpaka akamilishe hii. Kazi imezorota. Na wewe consultant unasikia mtendaji mkuu mwajiri wako anasema wewe kimkataba na kisheria una mamlaka ya kuwabadilisha hawa.
Kwa maana ametoa ile wazo juzi kwenye kikao cha progress maendeleo ya mradi. Kwa hiyo sisi tumeamua kuchukua hatua moja kwa moja kutoka makao makuu.
Sasa sikia. Consultant, kampuni inaitwaje?
Crown Tech Consult.
Inaitwa Crown Tech.
Crown Tech. Mtendaji mkuu, ninakuagiza watumishi wote ambao wako chini ya Crown Tech ambao wanasimamia huu mradi waondoke mara moja, waje wapya. Kwa upande wa contractor, project engineer yuko wapi ambaye anamsimamia upande wa TANROADS?
Project engineer kwa leo hayuko hapa, ni anaitwa Ramadhani, Engineer Ramadhani Myanza. Yuko makao makuu sasa hivi anashughulikia mradi.
Counterpart wake
Yuko hapa.
Yuko wapi? Wewe ndo project engineer counterpart.
Ndio.
Na wewe inatakiwa ushirikiane na consultant kumsimamia mkandarasi.
Ndio mheshimiwa.
Madudu yote umeyasikia.
Nimesikia.
Umechukua jukumu gani kama counterpart ambayo unawasiliana project engineer katika kumsukuma consultant na mkandarasi?
Mheshimiwa Waziri,
Kwanza unakaa wapi? Mpanda.
mimi naishi Mpanda.
Na lami hii barabara inaanzia Kibaoni mpaka Mlele Junction.
Ndio.
Kilomita kutoka Mlele Junction mpaka Mpanda ni kilomita kama 20 na ngapi?
Mlele Junction mpaka Mpanda Kama 50 na
Ni kilomita ngapi? Kutoka Mlele mpaka Mpanda.
Mlele Junction mpaka Mpanda Ni kama 57.
Ni kilomita ngapi? Halafu kuna 20 ambazo kabla ya mradi ukijumlisha ni ngapi?
Ndio zote. Kutoka Mlele Junction mpaka Sitalike ni 23, Sitalike mpaka Mpanda kuna 35.
Jumla Sasa wewe unaishi Mpanda mjini, barabara hii iko Kibaoni mpaka Mlele kilomita 50.
58. Ndio.
Wewe unawezaje kuja kusimamia barabara inakoanzia hapa mpaka Sitalike kama unaishi Mpanda mjini? Hapa wamekosa makazi Kibaoni, huyu kukaa na kusimamia hii barabara, na wewe naondoka na wewe wakakupe majukumu mepesi, haya yamekushinda. Na huyo project engineer mpeni majukumu mengine, tafuteni project engineer atakayesimamia huu mradi. Huyo engineer nani?
Ramadhani.
Na yeye mpe majukumu mengine mepesi, kazi hii imemshinda.
Sawa.
Na we counterpart, mtendaji mkuu, mtafutie majukumu mepesi, kazi hii imemshinda. Tunataka hii kazi ifanyike, na baada ya ziara yangu mtaona utofauti. Barabara hii lazima ijengwe usiku na mchana. Consultant, timu ambayo iko site, ondoa, lete timu mpya. Upande wa TANROADS ndo huyo project engineer, counterpart engineer, wote kawapeni majukumu, tena muwape majukumu mepesi. Haya mazito yamewashinda. Huyu CR7 mimi kwenye hii nchi kokote mnako ambako mna miradi sitawaacha mpumue mpaka mbadilike. Na kule Ruvuma ndo maana nimesema ile barabara hampewi, tunampa mwingine. Niwashukuru mmeshalizia kuachia, kwa sababu mmeshaona serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna mchezo, tunataka vitendo. Tunataka barabara hizi ambazo tayari fedha zimepatikana zikamilike ndani ya muda.